Utaita hela ya haram, maana mimi kila siku hapa we haram na hela yako ya haram. Ukiuliza pombe. Kwa hiyo mimi sijali juu ya hilo. Nitakusapoti we mwanangu, endelea na kazi yako kama kawaida.
Yaani maneno yako ndio amenipa nguvu. Maneno yako hayo hayo unayonena ni sawa unampiga chura teke. Yaani mimi unanipa kasi ya kufikiri, kuwaza na kujitahidi katika shughuli zangu niweze kufanikisha kwa wakati. Shukrani sana.
Huyu mtu kaenda wapi huyu?
Wasemaje?
Ulienda wapi?
Kumsindikiza mwanangu ache.
Umetoka kumsindikiza mpumbavu mwenzako, si ndio?
Pumbavu mwenzangu tena?
Sasa kumbe vipi?
Ulikwenda wapi? Mpaka mimi nakuwa namna hii, navaa nguo namna hii imejikunja kunja namna hii. Bado nipige pasi mume wako namna hii. Namna gani wewe mwanamke wewe?
Sikiliza basi mume wangu.
Nini?
Tatizo wewe mkali sana. Hebu uliza kwanza mimi nimetoka wapi? Sio unakuwa mkali.
Wewe si ndio umemwelekeza aje kule kijiweni kwangu?
Kwa hiyo utakaje?
Sio nitakaje, unauliza makofi polisi.
Yaani huwezi amini. Nimekutana na Ansi huko barabarani. Eti anamtafuta Hadija.
Unasema?
Anamtafuta Hadija eti. Alafu kibaya zaidi, huo mtaa aloenda kuna wauni mume wangu. Kuna vibaka. Hey, kuna vibaka wa hatari. Wanavuta unga hatari, wanavuta bangi hatari. Ndio nimemkuta mpu wako kule kule na yeye kule kule ndio anaita eti namtafuta Hadija. Alafu sasa hapo kwa na haya. Anambia eti mimi anti nakuomba mwambie Hadija mimi nampenda si na nini.
Tena hilo swala liwe mwanzo na mwisho. Haiwezekani mke wangu awe koadi hata siku moja.
Kwa hiyo nimwambie umeenda msikitini kwa watu umeenda kuvuta bangi kweli hiyo?
Mimi yule mtoto mimi namjua mwenyewe upumbavu wake. Alafu sasa wewe unamshadadia tu. Takutimua. Nasema nitakutimua. Oh, oh, kumbe unijui mimi wewe. Mwangalie usinitolee macho. Fungua mlango huo.
Kwa nini akuvunjia heshima namna hii? Kwa nini? Hajui thamani yako humu ndani? Eh?
Sasa
Huyu Ansi kalogwa huyu. Aona nini kitu gani kikubwa?
sikia mume wangu nikwambie.
Sikiliza, mna cha kusikia. Ingia ndani, kamsaidie nani? Wewe nani ukofi yako huko? Ampita mchezo, sikia mchezo unavolia huko. Huyu Ansi atakuwa na matatizo makubwa sana huyu. Ah! Mapenzi gani haya? Jamani. Wote na uweko hadi. Eh? Eh!
Kutoka wapi unakwenda wapi? Eh?
Hapa mtakuwa hangaika zangu kuchukua plastiki yangu na kuning'iniza kati hapa. Niza.
Yaani mimi nahangaika kote mtaani kutafuta wewe, yani sijui uko wapi, sijui umeenda wapi. Kwa nini lakini unanipa tabu kiasi kama hiki? Kwa nini unanipasua kichwa Hadija?
Sema nini Ansi? Mimi sipendi. Kwa nini unapenda kuniongelea pampanda pampanda nyingi mwanangu?
Kwanza naomba uniwie radhi, na kama nitakukwaza basi naomba unisamehe vile vile, na si kama naingilia familia yenu, hapana. Ila kitu kimoja, Shunda, wewe ni mtoto wa kiume katika ile familia, na baba yako ni imamu hapa mtaani na mtu mwenye heshima kubwa sana. Kila mtu hapa mtaani anamheshimu baba yako kutokana na cheo chake cha imamu. Lakini cha kushangaza, nyinyi hamumsapoti baba yenu, mnakuwa mbali na baba yenu. Wewe Shunda, kama wewe unashindwa kumwambia dada yako aache yale mavazi ya kijinga, unashindwa kumlingania dada yako avae katika mavazi ya kistaarabu, umlete katika njia iliyonyooka, unamfanya dada yako anakuwa katika mazingira kama yale, afu unafurahia. Wewe ni mtoto wa kiume, wewe ndio kuinyosha ile familia, hakuna mwingine zaidi yako.
Mimi sikutaki. Mimi siwezi kuwa shombe shombe kama wewe. Sawa? Fanya yako. Naona kama nichabia tu.
Sikia Hadija. Maisha haya ambayo unaishi unataka mwenyewe. Hebu jaribu kuwa na mimi. Hebu nikubalie. Ndani ya miezi 6 nakufuatilia tu wewe na kutongoza. Naomba jibu langu, tunashinda kunipa jibu langu. Why? Shida nini lakini eh? Mimi sipendi unavyoishi maisha kama haya unaishi. Wewe sio mtu wa kuishi maisha hayo. Mimi roho yangu inaniuma sana nikiona unaishi maisha hayo. Inaniuma kwa sababu mtu ambaye nakupenda, mtu ambaye na ndoto zangu, ni mtu ambaye na ndoto na wewe, nakufikiria, nataka ipo siku uje kuwa mke wangu wa ndoa. Kwa nini unanipa taabu hivyo?
Kumbe unapokuja kuja nyumbani nini? Yaani unaifuatilia familia yetu, si ndio maana yake?
Hapana, Mimi sijachunguza, ila vitu vyetu viko dhahiri kabisa vinaonekana.
We mbea, sikiliza nikwambie. Habari za familia yangu kwanza mimi hazikuhusu. Afu chengine dadangu sijui mavazi ambayo anavaa ndio mavazi ambayo anatakiwa avae, eh? Ni mavazi ya kisasa, aende na wakati, ili hata anapopita watu wanamuona, wanamuita, wanamtongoza. Mwanamke kutongozwa bwana, akikubali yali yake, akikataa pia yali yake. Sasa we kikubwa kinachokuuma nini? Hauna mtaka akakukataa.
Shunda, haya maisha ya dunia ni ya kupita. Umri wetu umezidi miaka 50, hapo ndio imezidi, Mungu atupendelea. Sio maisha ya kumbe, sio ya milele haya. Kwa cha kufanya tumuelekee Mungu, tumstahiki Mungu ili tupate maisha mazuri tunapokwenda katika maisha ya milele. Shunda, msijisahau.
Mbona mna fresh tu? Hapo kuna machupa, kuna madocha kavu. Nimetoka kuyaokota huko, nikienda hapo kuyaning'iniza, nikipata 2000, 3000 nimelizika. Na ile limenti nikimpata mwenye bodaboda hapa akinipa jelo 200 nimelizika. Maisha gani tena? Acha kuna ujinga shubwada mwanangu.
Hadija. Kwa nini unanitesa hivi lakini, eh? Kwa nini? Kwa nini unanitesa Hadija? Kwa nini?
Ah, kwa hiyo yani wewe unajiona upo sahihi sana, eh? Alafu mtu wenyewe umekaa kaa kizembe, mimi nakuitia kibwashuo tu. Kwa maana unajiona mjanja, unadili yani. Eh? Unapopendwa pendwa na wazee vile. Na nasikia muda mwingine hata msikitini nini, na safu mbele unajifanya unajua unaweza mwenyewe. Sasa kwa unapoendea kupendwa pendwa na wazee, mwishoni nawe utakuja kuwa mchawi wewe. Nini? Muangalie vile. Tena siku nyingine sasa usinisimamishe mimi kunieleza habari kama hizi. Chukua 50 zako. Wewe vipi? Shamba wewe kama kibwashuo tu, mwili mkubwa umemwagia.
Lengo langu kubwa kwako, unisaidie kumpa elimu ya dini huyu mwenzako Kibanzi. Mimi ni imamu wa msikiti na nina uwezo mkubwa wa kumpa elimu na nikamuelimisha. Lakini huyu ni mwanangu, mtoto wa kike. Nikisema sana ataona kama kuna habari itatokea, itakuwa si vizuri kwangu. Angalau Mwenyezi Mungu akutuagiza hivyo. Kila mtu lazima umpe elimu. Sasa nimekuita hapa, wewe una elimu ya dini na unaelewa vizuri dini, unaijua vizuri fika mwanangu, na unajua nini Muislamu hasa akiwa wa kike anatakiwa awe vipi kama ulivyo wewe. Sasa nataka na yeye uje ukae, umpe kisomo, umpe dahawa, umpe elimu ya dini ya Kiislamu ili aelewe, hatimaye afuate ile njia ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka. Sisi sote tunataka tuelekee huko. Sasa nimekuita ili unisaidie kumpa dahawa ndugu yako Kibanzi, atapotea.
Sawa baba, mimi nimekuelewa na nikuondoe wasiwasi. Kwa swala unalosema kwamba eti naomba, mimi naomba uondoe hiyo kauli ya kusema kwamba naomba.
Wewe vipi bwana? Umepata ujasiri gani kabisa mkuu wako kabisa ndio wako wade wako? Eh?
Mjomba. Kwa hiyo umesahau kabisa kama mipango mizuri ipo kwenye malengo mabaya.
Unamaanisha nini?
Mimi ni mwanaume sasa hivi lijali. Najitambua, najielewa. Eh? Nina nafasi ya kutafuta mtu ambaye nampenda mimi mwenyewe. Kwa nini unashindwa kunisupport kwa hili, eh?
Hatuwezi kupa support kwa mwanamke ambaye mvuta unga. Hatuwezi. Hatuwezi kupa support kwa mwanamke muuni, asojielewa, asojitambua. Namna gani wewe? Eh? Acha ujinga bwana.
Huu ni wajibu wetu na Mwenyezi Mungu ameshasema kwamba kila unachokijua basi jaribu kumwambia na mwenzio ili na yeye afanyaje akijua. Mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi hilo swala na nitakaa naye chini, nitazidi kumuelewesha ili aende katika njia ambayo Mwenyezi Mungu ambayo ametuamrisha tuifuate.
Sawa sawa.
Tumuombe tu Mwenyezi Mungu alete heri zake ili tuweze kufanikisha.
Na. Sawa sawa. Sasa mimi nashukuru sana na nikuombe kwamba utapanga siku yako mwenyewe, unaona una nafasi, utasema kwa sababu hapa majuzu yapo. Eh bwana, misahafu ipo. Kazi wewe kuja tu na kuja kumfundisha mwenzako. Wala hakuna shida. Tafuta siku ambayo unaona una nafasi, basi ukija hakuna shida.
Basi sawa, haina shida. Mimi nafikiri Mungu akijalia heri, siku ya Ijumaa nitakuja ili nije kuanza naye siku ya Ijumaa.
Inshallah.
Basi inshallah Mungu afanye wepesi, Bwana akuwekee nguvu, akuondolee mabaya, akuondolee nuksi, ili ufike mpaka siku ya Ijumaa uje hapa unisaidie kwa mwenzako mama yangu.
Sawa baba.
Haya.
Sasa mimi nikuache basi.
Haina shida mama yangu. Nashukuru sana.
Ah, basi salama.
Unasimama kabisa unafanya kidume kabisa kuongelea mimi katika upuzupuzu kama huo. Iwe mwanzo na mwisho. Iwe mwanzo na mwisho. Huyu mko wako hapaswi kabisa kuwa kwa wadi wako.
Iko hivi mjomba. Kama mjomba wangu kweli kindaki. Kama kweli mjomba wangu wewe, basi hili jambo utanisaidia. Lakini kama si mjomba wangu, utaniachia mwenyewe, lakini sitakubali. Nitapambana kadri ya uwezo wangu kumpata Hadija.
Toka hapa. Usinipe ujinga, toka hapa. Niache nikasogea kama. Toka kabisa, nenda. Pumbavu. Nyama mkubwa wewe. Hizo kazi za ng'ombe. Nyama wewe.
Shunda.
Naam.
Ijumaa kuna darsa. Baada ya kutoka kuswali tu swala ya Ijumaa, tukimaliza mnakuja hapa, lazima msome.
Baba, ina maana umeamua kunisapoti? Unaamua kuletea elimu wa muziki nyumbani?
Unasema nini wewe?
Si darasa la muziki ama?
Mimi sikukwambia darasa la muziki wewe. Wewe una wazimu? Umepagawa? Nimekwambia darasa la somo la Kiislamu. Mwalimu anakuja kukufundisha hapa madrasa ya Kiislamu. Unasema muziki. Nikwambia muziki utakupeleka wapi wewe? Hivi una akili sasa wewe? Pumbavu mkubwa wewe. Alifuata nini hujui? Alifuata nani hujui? Bali fuata bani hujui. Alafu unataka kusema sijui nikufundisha muziki. Wewe una wazimu kweli kweli wewe. Una nini wewe? Hapa Ijumaa ni darsa, anakuja mwalimu anafundisha. Sio wewe na ndugu yako wote, madrasa inakuja hapa mfundisho elimu ya dini ya Kiislamu. Wacha huo muziki, muziki wa nini wewe? Unakusaidia nini muziki wewe?
Sasa baba, kama tatizo ni darasa au kusoma hiyo elimu unayosema wewe, mimi hata nikiwa mzee si nitasoma tu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe mtoto, unajua kesho yako? Unampangia Mwenyezi Mungu maisha yako ya kesho? Unajijua kama utafika uzeeni? Unalijua kama utafika kesho? Ya lau ya haram, maisha yako yenyewe njiani hayo unaning'inia. Hapo ulipo unaning'inia wewe. Una nini wewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wacha hayo mambo. Ijumaa darsa hapa, baada ya kuswali swala ya Ijumaa mchana unakuja hapa. Tena sio wewe, nimeshakusisitiza na ndugu yako wote hapa. Mnakuja kusoma darsa hapa. Hapana darasa la muziki hapa. Muziki wa nini utakupeleka wapi wewe? Mwenyezi Mungu utamwambia nini siku hiyo? Utamwambia muziki? Anataka lugha yake uisome ili ukajibu majibu kwa dua. Unauliza swali unajibu Qurani. Sio muziki unapiga piga dunia, elimu dunia ile. Kuna elimu ahera. Ijumaa darsa.
Nimekuelewa.
Hivi leo tuende tena siti?
We. Hey. Unataka nife?
Hapana bwana, twende. Unajua nini? Leo tukienda tunapita pale Best Bite. Tunakula ice cream and then tunaingia club.
Kama hivyo sawa, tunaenda.
Yeah.
Hey, naogopa mwenzangu kumbe bangi. Hey.
Umeniweka kweli yani mpaka nilikuwa nataka niondoke.
Nisamee shoga yangu.
Usiwaze, mnaambia.
Kuna kitu nimekifikiria leo. Nikaona bora nikwambie tu. Hivi wewe Usale umempendea nini?
Sasa Amina.
Hem, sikiza nikwambie. Nimekuuliza swali naomba unijibu. Wewe Usale umempendea nini?
Bwana Yesu asifiwe kaka.
Amina. Vipi uko nje aliyakuwa mimi nakusubiri hapa ndani? Kwa nini umerudi afu usiniambie? Na huyu ni nani?
Ni rafiki yangu.
Kwa hiyo wewe kuhangaika kwako kote hujaona mtu wa kumpenda mpaka umempenda yule teja, si ndio?
Sasa maswala yangu mimi na wewe na Saleh ameingilianaje?
Acha ujinga.
Upenda.
Wanaume wazuri, wanaume wenye pesa zao, wanaume wenye hadhi zao wanakutaka uwatake, unamng'ang'ania yule teja. Na wewe unataka kuvuta bangi siku hizi?
Sikia Amina nikwambie. Mapenzi ni hisia. Hisia zangu mimi zipo kwa Saleh. Huwezi ukaniforce mimi nimpende mtu mwingine ambaye yani hata kwenye moyo wangu hayupo. Hata nikimuona yani si mkwi na chochote yani.
Kwa hiyo umempenda sana Saleh.
Mapenzi hisia na wala hata sio pesa.
Usiniambie kuwa ni Kibena.
Sio Kibena, anaitwa Kibanzi.
Wow.
Hongera sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nahitaji mazungumzo na wewe. Nilikwambia nahitaji kuonana na wewe kwa ajili ya mazungumzo marefu sana. Nitatenga muda wangu leo na haraka, ila nitakutafuta kwa ajili ya mazungumzo. Sawa?
Ni kakangu.
Hao wote wenye pesa nimewakataa. Wao pesa za kwao, magari ya kwao, mimi ananihusu nini?
Sikiliza kwanza, usijifanye unajua sana kuongea. Hivi hujui kama unajiaibisha? Unajiaibisha, unaniaibisha na mimi. Sasa sikia nikwambie. Kama unaendelea na usale wako kuanzia leo, mimi na wewe tusijuane. Upo? Tusijuane, fanya habari zako na mimi nifanye habari zangu nimemaliza.
Amina.
Naomba uniache.